2026 nafasi yako ya kifedha imefunguliwa. 2026 upenye na ununue kile ulichohitaji. 2026 ni mwaka ambao madeni yatakusikia wala yatakuona. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Unayemtolea Bwana you are free. Mimi na mke wangu hakuna mkubwa, tunamlilia Bwana tukiwaombea baraka hapa kwa floor. Bwana Yesu mwenye uwezo na mamlaka, neema yako ikashuke kwenye madhabahu haya kwa ajili ya hao. Ulitupa neema tukawazaa, lakini Mfalme, tunakuomba, tunakuomba mwenye nguvu na mamlaka, ukaweze kusikia kutoka mbinguni. Bariki watu wako uliotupatia. Watu wa Mungu, mbarikiwe kwa ndoa zenu. Mungu awape amani kwa ndoa zenu 2026. Mungu awapatanishe kwa hizo ndoa 2026. Tunaingia 2026. Mungu aliyenipa ndoa awape ndoa ya heshima. Vijana mnaotamani kuolewa 2026, Mungu awape ndoa ya heshima. Ndoa zilizovunjika zirudiane 2026 in the mighty name of Jesus Christ. Baba yangu uliye mbinguni, yeyote ambaye ni mgonjwa ainuke apone masaa haya tunapoingia 2026. Inuka toka kwa kitanda cha hospitali, maana mifupa yako imerudishwa in the mighty name of Jesus Christ. Inuka na utembee kwa miguu yako mwenyewe. Uliye kwa wheelchair, Kristo amerudisha viungo vyako na kiuno chako kipate nguvu na mgongo wako ipate nguvu. Inuka toka kwenye wheelchair na utembee in the mighty name of Jesus Christ. Inuka na ukanyage katika jina la Yesu Kristo. Inuka na ukanyage katika jina la Yesu Kristo. Uliye kipofu, Baba ametumana nguvu za uponyaji. Pona macho, inuka na uone na utembee bila kushikiliwa na mtu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bubu, kinywa chako kimefunguliwa. Pona na unene. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, achilia uponyaji kwa masikio ya yule ambaye hasikii. Pokea uponyaji, masikio yako yafunguke. In the name of Jesus Christ. Tasa umebarikiwa 2026. Nenda ukazae kutoka kwenye madhabahu haya niliyopewa na Kristo. Natabiri kubarikiwa kwako na watoto wa kiume mapacha wakifuatana tena kwa haraka. Usiye na kazi, 2026 imebarikiwa kwa ajili yako. Nenda kazini in the mighty name of Jesus. Nimekubariki kikazi. Pokea promotion 2026 in the mighty name of Jesus Christ. Uliye mgonjwa umepona cancer 2026 in the mighty name of Jesus Christ. Umepona diabetes 2026 in the name of Jesus Christ. Umepona ulcers 2026 in the name of Jesus Christ. Unayevuja damu, hiyo damu ikatike mara moja katika jina la Yesu Kristo. Pona na hiyo damu ikauke in the name of Jesus. 2026 hautavuja damu in the name of Jesus. 2026 nimekataa roho ya mauti, nimeikemea hiyo roho ya mauti toweke. Pokea uhai 2026 in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nimekataa madeni. Pokea nyota ya kubarikiwa, pokea nyota ya utajiri 2026. Wewe hauna madeni tena, wewe haudaiwi tena. Mwaka huu hakuna madeni kwako. Mwaka huu hakuna kufungiwa nyumba. Mwaka huu hakuna kuchukuliwa mashamba yako. Mwaka huu hakuna kuchukuliwa magari yako. Mwaka huu hakuna auctioneer kwa nyumba yako. In the mighty name of Jesus. 2026, chochote unachodaiwa Mungu amekusamehe. Mungu amekusamehe in the mighty name of Jesus Christ.
2026, 2026, chochote kile ambacho ulikuwa unatafuta, Mungu anakupa mwaka huu wa 2026. Kama vile Mungu alisababisha 2025 ikawa ni mwaka wa sherehe kwetu, kwamba aliturudishia vitu vyote, basi 2026 unayenisikia, ni mwaka wako wa kurudishiwa vitu vyote, vitu vyote in the mighty name of Jesus Christ. Nchi ya Kenya, 2026 ni mwaka wako wa ufanisi. Hakuna taifa itajilinganisha na wewe kwa kufanikiwa, kwa development, financial increase in governance, every part of this country. 2026 iwe ni mwaka wa mafanikio ya kushangaza in the mighty name of Jesus Christ. 2026 iwe ni mwaka ambao serikali inajipiga kifua kwamba madeni ya taifa hili yamepungua, ni kama kuisha yanaisha, in the name of Jesus Christ. 2026 iwe ni mwaka ambao siasa haitaleta umwagikaji wa damu, bali italeta mapatano. 2026 injili ipenye kwa kiwango kisicho cha kawaida. 2026 mipaka iliyofungia Kristo, hiyo mipaka imebomolewa katika jina la Yesu Kristo. 2026 international missions non-stop in the name of Jesus Christ. 2026 visa iliyokataliwa iachiliwe na ipeanwe. 2026 passport application iende through. 2026 mtoto wa kuvuta bangi aachane na bangi. 2026 asiyeokoka ameokoka. 2026 ndoa iliyovunjika imerudiana. 2026 shida ya kifua imeisha. 2026 laana za wazazi imeondolewa. 2026 ufukara na umasikini haupo kwako. 2026 walemavu wanatembea. 2026 injili inasonga bila mpaka. 2026 nafasi yako ya kifedha imefunguliwa. 2026 upenye na ununue kile ulichohitaji. 2026 ni mwaka ambao madeni yatakusikia wala yatakuona. In the name of Jesus. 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 Baba, kile walichokosa wape, kile walichotamani wapatie, kile walichokililia wapatie. Yesu Kristo, wapatie afya, wapatie uzima, wapatie kibali, wapatie utajiri na mali. Wewe ni Mungu, mawazo unayowazia ni mawazo mema, wala sio mawazo mabaya. Asante ni kwa sababu umesikia, asante ni kwa sababu umejibu, asante ni kwa sababu madhabahu haya 2026, madhabahu ya New Life, injili kwa kiwango ambacho hakijawahi onekana miaka yote. 2026 branches za New Life ziongezeke in thousands and thousands. 2026 yeyote anayeungana na madhabahu haya asiwahi jutia. Baba, 2026 wanaokuja kwa meza ya Bwana ya kwanza tarehe 6 hadi tarehe 11 wawe wamenyakua baraka hizi za 2026, ni kama wamezinyakua mara ya pili. Asante Mfalme, asante kwa ajili ya neema yako, asante ni kwa ajili ya mwaka huu, asante kwa sababu tumevuka salama, umeondoa mauti. 2026 hakuna kuzika. Sifa na heshima ni zako. Asante, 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 asante. Tunabariki Januari, tunabariki Februari, tunabariki March, tunabariki April, tunabariki May, tunabariki June, tunabariki July, tunabariki August, tunabariki September, tunabariki October, tunabariki November, tunabariki December. Mwaka mzima umebarikiwa, mwaka mzima na miezi yote 12 imebarikiwa. In Jesus' mighty name we pray and bless this year. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena, mtu wa Mungu. Nilikwambia hakuna haja ya kupiga vigelegele na watu wanajua jinsi ya kuenda madhabahuni kati ya saa 6 na kunyakua baraka, na sisi tunapiga kelele. Hiyo ndio maana in our life we attack midnight. Tunavamia midnight. Saa zile siku inabadilika, tunaivamia midnight. Pa! Tunanyakua zetu. Umeona kile ambacho tunafanya? Tunapambana na maovu ya 2025. Then tunaingia kwa 2026 na sacrifice. Na kama ulitamani kumtolea Mungu sacrifice na hukupata nafasi, nafasi iko. Nambari zote ziko kwenye runinga. Na baadaye unaweza ukasomewa ukazipata. Unaweza ukamtolea Mungu. Usikose. Naomba kusiwe na mtu ambaye atakosa. You don't know kwenye madhabahu unapokea nini. Kuna mtu anaitwa Abraham, alizoeanga kumtolea Mungu. Siku moja akakaribisha watu akawaambia mtakula hapa. Hakujua ni malaika na hakujua anamkaribisha Mungu. Mtu wa Mungu, may God bless you. Mimi na mke wangu nimemaliza. Sasa na sacrifice. Huh? Queen? Hebu ngoja. Tuma kwa till. 567990.
Ndio gani?
Till number ya church.
Hiyo iko kwa ile ya simu.
Si ndio?